edwinmoshi.blogspot.com.
Mbelo. Tunapoingia katika mji wa watu lazima tuheshimu mila na desturi ambazo zipo. Tukio limeshatokea. Sasa kama tukio limetokea tufanyeje? Sasa mimi na wewe tuulizane swali moja, tufanyeje? Kilichobaki ni kumtafuta mshukiwa, kwa maana kwamba tunamtuhumu. Hatuwezi kumtia hatiani, tunamtuhumu. Msije mkamtia hatiani. Popote alipo akamatwe kwa usalama, ili aweze kuiambia jamii au taifa au dunia ni kwa nini alifanya vile, ili jamii iweze kujifunza na kuto kurudia mabalaa kama haya. Nafikiri mpaka hapo mmeshanielewa. Kazi yetu ya upelelezi bado inaendelea. Na inavyoonekana katika uchunguzi wa awali ni maamuzi magumu binadamu ambaye anakuwa nayo ndani ya moyo, alafu ashirikishi ndugu, ashirikishi koo, marafiki, jamaa, kwa sababu unajua ukiwa na donge ndani ya moyo, ukimshirikisha mwenzako atakupa mawazo gani? Mawazo mazuri, si ndio? Na wapo ambao atakupa mawazo mabaya. Sasa wewe utakaa utachuja. Kuna mambo mengine huwa ni magumu sana kupata uamuzi sahihi, si ndio? Lakini nafikiri mimi na nyie tunafahamu ni chanzo ni nini. Chanzo kinafahamika. Kwa hiyo na wale wengine wote ambao mna vitu kama hivi msifanye hivyo. Tafuteni taratibu tu za kawaida. Kama mwanamke ni mcharuko, si unampiga chini bwana? Wanawake si wako wengi au? Wanawake wako wengi. Kama ni mcharuko piga chini, tafuta mwanamke mwingine mwaminifu, mtulivu. Sasa wewe unampenda huku anagawa. Sasa inakuwa shida, matokeo yake ndio haya. Na wale ambao ni wachungaji, hii vitu mwe mnakaa kanisani kule mnaeleza, mnakemea. Ndugu, jamaa, marafiki, wanaukoo, kemeni vitu kama hivi. Sasa wewe umekuja ulisharipoti tukio polisi, baadaye tena wewe mwenyewe unatoa hukumu. Hapana, haipendezi. Itakiwa sasa unaporipoti tukio kituo cha polisi, basi uonyeshe ushirikiano mzuri tu, na sisi tuko makini kufuatilia hayo. Lakini ukifanya hivi, sidhani sisi ni askari, huwa vivyo tumezaliwa tunaamini Mungu. Sasa nyinyi wenzetu mnaamini nini? Mnamwamini nani? Sasa hiyo kama mnamwamini Mungu kwa mtindo ule ni hatari sana. Mmetoa hukumu, tusitoe hukumu kiasi hicho. Kwa hiyo narudia tena kusema kwamba mtuhumiwa asitafutwe kwa jazba, atafutwe taratibu na akamatwe vizuri, basi sheria iweze kuchukua mkondo wake. Mmenielewa? Jambo lingine ni kwamba namba zetu tumeziacha wazi kule ofisini kule. Kwa hiyo mnaweza mkatupigia, mtazikuta kule. Maana tukianza kuwatajia hapa mtaanza kuandika, alafu mkishaandika mnaweza kuwa na hisia ambazo sio nzuri. Lakini mkifika pale ofisi ya mtendaji, namba zetu zote tumeziacha pale,